Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wapenzi watazamaji wa channel Istiqama TV popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mnaponiona hapa nimesimama katika mazraa, shamba ambalo linaleta mimea mbalimbali na matunda mbalimbali mbali. Na sisi tunaishi katika dunia hii, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba akatuleta hapa duniani. Hii dunia ikajaliwa kama ni shamba, mavuno yake yanapatikana akhera. Unaitengeneza akhera yako ukiwa hapa duniani. Dunia hii ni ya kupita tu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe za kupita. Na hamna anayetaka starehe za kupita. Starehe itapita, lakini tunayataka maisha yanayoendelea ila al-abad, nayo ni maisha ya akhera. Haya yanatengenezwa na wewe hapa duniani kabla ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii dunia ina wakati mfupi. Wenye hikma zao wametuambia ad-dunya saa, dunia hii ni saa moja. Faj'alha taa, basi saa moja hili ijalie lote ni taa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wan nafsu tamaa, na hii nafsi ambayo inatuamrisha mambo, hii tabia yake ina tamaa. Nini kazi yako? Fa'awidha alqanaa, basi izoeshe kukinai. Ukikinai katika maisha ya dunia, ukamwabudu Allah wako ambaye amekuumba kwa lengo hilo tu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuumba majini na watu isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu mimi. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, mimi sitaki kutoka kwao riziki wala sitaki wanilishe. Ukilitambua hilo, nafsi yako itakinai. Ukikinai, utaitumia hiyo saa niliyokuambia kwa ajili ya kumtii Allah, kutengeneza akhira yako, na nafsi yako utaidhibiti. Basi hapo ngojea mavuno yako ambayo umeyatengeneza hapa duniani, umeyapanda hapa duniani, utayakuta kule kwa Allah bila hisab, bila hisab. Anwa'un wa ashkal, aina tofauti tofauti ya mazao uliyopanda hapa duniani utayapata kule akhera. Ahadi zote alizokuahidi Allah subhanahu wa ta'ala utazikuta wa ziada, lilladhina ahsanul husna wa ziada, kwa wale ambao wamefanya mema, kafanya uzuri, basi wana mema na ziada. Je, huitaki ziada hiyo? Huyataki matunda alitoahidi Allah subhanahu wa ta'ala siku ya akhera? Basi yapande tangu sasa hivi matunda hayo kwa kuwamiminia maji ya takwa. Yamiminie maji ya takwa, basi matunda hayo na miche hiyo itakuwa vizuri na utavuna matunda yake huko akhera kwa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo kutufuha dania, vile matunda yake unayachuma aliyakuwa miti imeinama uko kitako, unachuma matunda kama hayo. Kimbilia katika janna ya Allah, mtii yeye, umwabudu peke yake, na ipe mgongo dunia, kwa sababu dunia ni starehe za kupita. Fanya kazi utengeneze akhira yako kwenye starehe za kudumu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.